Ni rasmi sasa kwamba dirisha la usajili la vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi ya wanawake imefunguliwa rasmi Agasti 1 na itafungwa Agasti 31, 2020. Dirisha la usajili la klabu hizo zimeweza kufunguliwa na klabu zitafanya usajili kwa muda wa mwezi mmoja, ambako dirisha litafungwa Agasti 31 saa 5 dakika 59 za usiku. Yeyote atakayekutana na changamoto kwenye mfumo wa usajili awasiliane na idara ya mashindano ya TFF, na TFF pia itasisitiza hakutakuwa na muda wa ziada. Ni vyema klabu zikakamilisha usajili kwa hakika kwa mapema zaidi na uhamisho kwa wakati, kutokana na kile ambacho hakitokuwa na muda wa nyongeza. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo nadhani imetolewa na imetoka rasmi kutokana na kile ambacho kwa kiasi kikubwa mambo yanakwenda vizuri kwa upande huo, na hili ni moja ya vitu ambavyo vinaruhusu timu mbalimbali, Simba, Yanga, Azam na timu zingine tofauti tofauti kuanza kufanya usajili. Tumeona Young Africans imeshakwisha kumtangaza Zawadi Mauya na tayari Azam amemtangaza Awesu Awesu. Ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vimeanza rasmi, na hivyo tunasubiri timu zingine pia kuweza kuona baadhi ya wachezaji wengine wakitangazwa ambao walikuwa wakitajwa hapo awali kujiunga na klabu hizi tofauti tofauti, na hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi. Na moja ya mambo yanaendelea kuchukua nafasi pia ni pamoja na ikumbukwe fainali ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kesho dhidi ya Namungo, na hivyo ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vitakuwepo kwenye mustakabali mzima wa kuweza kuchezwa na kufahamu bingwa mpya wa kombe la FA ni nani mara baada ya kuweza kujua pia hayo yote. Upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu swala la usajili wameeleza kujipanga vizuri na wasubiri fainali hiyo kuweza kumalizika ili kuweza kuingia kazini rasmi, huku wenzao wa Young Africans wakiwa tayari wameshakwisha kuingia kazini na wapo tayari na wameshakwisha kutangaza, na baadhi ya majembe pia yatatangazwa na kuweza kuingia kwenye listi ya wachezaji ambao watakuwa wamekwisha kuweza kuwasajili, lakini pia ambao watakuwa wanatamani kuweza kuwasajili na ambao wameingia kwenye ratiba na uhitaji wa timu kuweza kuwasajili, na wenyewe pia wapo kwenye mtiririko huo mzima. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Maoni yako ni yapi mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili ambalo litafungwa tarehe 31? Ni ndani ya mwezi huo huo wa 8 ambao itatakiwa kila kitu kiweze kumalizika, na hivyo nadhani mustakabali mzima wa kile ambacho kinachukua nafasi timu mbalimbali kuweza kufanya marekebisho kwa pale ambako 2019 na 20 waliona kulikuwa kuna mapungufu, basi wasando huu sasa inabidi kukimbizana na huu wakati ili kuweza kuwa vizuri katika wakati huo. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, kisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini pia una nafasi kubwa zaidi ya kuhakikisha unaacha maoni yako hapa comments, then nitazisoma moja kwa moja pia, lakini pia una nafasi kubwa zaidi ya kuniambia uko wapi na unatupata pia, unapata matangazo ya live ukiwa maeneo gani. Dirisha limefunguliwa, Simba anatajwa kuweza kuwasajili wachezaji kadhaa ambao anatajwa pia Bakari Nondo Mwamnyeto, wanatajwa wachezaji kadhaa pia akiwemo wachezaji kutoka nje ya Tanzania kina Tonombe. Young Africans pia wako kwenye rada ya kuwapata wachezaji kadhaa wa kadha, lakini Simba pia anatajwa kuweza kuachana na wachezaji kama Yusufu Mlipili, akina Rashidi Juma, akiwemo pia Eldin Sharaf Shaibub, wachezaji ambao wanaweza wakaachana na timu hiyo akina Haruna Shamte, Tairo Santos Brazil yule, wanaweza wakaachana nao. Moja kati ya wachezaji wanaotajwa pia kwamba wataachana nao. Nadhani Simba wafanye usajili wa aina gani, Young Africans wafanye usajili wa aina gani, na Azam wafanye usajili wa aina gani kwa mantiki ya kuleta ushindani kwenye ligi kuu msimu ujao wa 2021. Simba ndo mabingwa msimu wa 19 na 20 na wachezaji 30. Nimeona listi ya wachezaji 30 inayotajwa kwamba watagombania kwa mchezaji bingwa mmoja atakayepata ama mchezaji ambaye atakuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu msimu wa 2019 na 20. Tuzo hizo pia zitatolewa tarehe 7 mwezi wa 8 2020 pale Mlimani City, Dar es Salaam.